Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya hii kutuonyesha sisi kwamba ametufanyia wema mkubwa sana. Laqad manna Allah ala almu'minina, Mwenyezi Mungu katika wema mkubwa aliotufanyia sisi ni kutuletea neema ya Mtume Muhammad. Laqad manna, Mwenyezi Mungu angesema laqad an'ama Allahu alaykum, laqad an'ama Allahu ala almu'minina, inaingia kilugha. Lakini Mwenyezi Mungu akasema laqad manna. Manna ni neema tafsiri yake, an'ama itakuja tafsiri hiyo hiyo neema. Lakini tofauti ya manna na an'ama, Mwenyezi Mungu lao angesema laqad an'ama Allahu alaykum, neema hii ingekuwa ni ya kuja na kuondoka. Mwenyezi Mungu anakupa neema ya utajiri kisha unakuwa maskini. Mwenyezi Mungu anakupa neema ya afya yako, baadaye unakuwa mgonjwa. Lakini manna Mwenyezi Mungu akikupa haiondoki. Maana yake huyu Muhammad ni neema kwenu nyinyi, akiwa duniani, akiwa kaburini, mpaka ila yaumul qiyama. Ni neema kwa Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minina. Mwenyezi Mungu angesema laqad manna Allahu ala nnasi, laqad manna Allahu ala almuslimina, lakini ala almu'minina. Kwa nini Mwenyezi Mungu akakusudia waumini? Kwa sababu watu kwa nafasi zao zote hakuna anayetaladha na mahaba ya Mtume isipokuwa ni muumini. Hakuna anayepata ladha, anayepata dhaufu, utamu wa mahaba ya Mtume isipokuwa ni mu'min. Salatu man kunna wajada fi halawata al-iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu. Yule mwenye kupata utamu wa mapenzi ya Mtume ndiye mu'min. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu akisema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum, yatosha. Lakini min anfusihim, kwa nini min anfusihim? Kwa sababu mtume huwezi kumpokea kama mtoto anapompokea baba yake, au mwanafunzi anayempokea shekhe lake, au mgeni anapopokelewa. Mtume huwezi kumpokea kama yani fardi kwa fardi. Mtume hapokewi kwa fardi na jinsi. Mwenyezi Mungu, mtume hupokewa kwa nafsi kwa nafsi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rasulan min anfusihim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu kutuletea neema hii ya Mtume Muhammad. Ndio maana sisi leo tumekusanyika hapa. Kuna watu wako katika hadhara hii hawatamani hii shughuli imalizike. Kuna watu waona ya kwamba hivi sasa ndio shughuli inaanza. Yote haya ni mahaba ya Mtume. Na cha ajabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa bishara njema. Mtume alitupa bishara njema, alitamani Mtume kutuona. Mtume aliwaambia masahaba zake, watakuja watu baada yangu mimi kuondoka, watanisoma katika makaratasi, watafungua yale magombo na watakuwa wana mahaba ya ajabu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu walioishi katika mji wa Makka wakampinga Mtume, wakaonyeshwa kila aina ya miujiza walionyeshwa, lakini hatima yake wakamwambia Mtume, anta sahiru, wewe ni mchawi. Sisi hatukumuona Mtume, na hakuna mahaba ambayo yana ajabu kubwa kama kumpenda mtu hujamuona.
Allahumma salli wa sallim alayhi salawatu.
Hakika mtu ni umuone, hata ukasifiwa kwa sifa gani, laisa alkhabaru kalmuayana, manake alkhabaru ya'tabiru, Na sadiqun am kadhib, lakini muayana jito likashuhudia, ndio moyo wako utapata amani. Hatukumuona sisi mtume, hatukukaa na mtume, lakini angalia mahaba haya ni ya ajabu. Mtu yuko tayari atoe kila kitu chake kwa sababu ya mtume. Na ndio maana hili nalizungumza hapa, nataka wale ambao kwamba wasioyapenda haya wafahamu haya nitakayozungumza. Sisi watu wa maulidi ni watu wa kutoa, maana mazungumzo ni mengi yanayozungumzwa. Hawa ishafika mwezi wao, ni watu wa kula pilau, ni watu wa kula biriani. Ndugu yangu, pilipili usoila inakuwa shiani. Ikiwa wewe hutaki maulidi unakereka na pilau, pilipili usoila inakuwa shiani. Hakuna aliyekuja kwako kutaka ng'ombe wala kutaka mchele. Watu wa maulidi ni watu wa kutoa, ni watu wa furaha, ni watu wa kutoa sadaka, ni watu ambao kwamba wanapenda kujumuika kwa ajili ya kufurahikia Mtume Muhammad. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulicheka kwa nuru kutoenea. Usiku wa leo itakuwa hatukutenda haki ikiwa hatuzungumza Mtume. Sote sisi kujumuika hapa tumefanya yote ya kufanya. Wallahi, kila tulilolifanya hapa linalo dalili kwenye Qur'an. Usibabaike mtu ukikuuliza maulidi ni ibada ama si ibada, mwambie tena kwa kinywa kipana ni ibada. Mwambie kabisa maulidi ni ibada. Kisha ushamjibu, rudisha suala kwake, muulize ma maana al-ibada. Sikakuuliza maulidi ni ibada ama si ibada, ukamjibu ndio ni ibada. Sasa rudisha suali, ma maana al-ibada, akujibu ibada ni nini? Sasa mimi nakupeleka katika fatawa za Ibn Taymiyyah. Katika fatawa ya Ibn Taymiyyah atufafanulia na kutuwekea wazi maana ya ibada, atuambia ya kwamba maana ya ibada ni jambo kulifanya ambalo kwamba litakupa thawabu. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Utayapata katika fatawa ya Ibn Taymiyyah. Huyo ni shekhe mkubwa wa Kiwahabi, wale wanaopinga maulidi, huyu ndiye shekhe mkubwa wanayemtegemea. Anatuambia ibada ni jina lililokusanya kila jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu na linalofurahisha Mwenyezi Mungu. Sasa mimi narudi hapo hapo katika jawabu alilitoa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah. Ikiwa shekhe wetu huyu kwa mujibu wa ufafanuzi wa ibada kwamba ibada imekusanya kila jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu na linalofurahisha Mwenyezi Mungu, suala litakuja. Hadhara hii kabla ya kuanza tulifunguliwa na Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ikisomwa waambiwa malaika huteremka. Qur'ani ikisomwa rahma huenea. Qur'ani ikisomwa, tukisema tueleze Qur'ani mada ni ndefu, ina darasa kando, lakini Qur'ani imesomwa katika hadhara kama hii. Je, Qur'ani ni dini au sio dini? Hapa tumesomewa mlango wa kwanza, billah bismi dhati al-aliyya, watu wakasema la ilaha illallah, wakamtaja Mwenyezi Mungu. Dhikrullah ni ibada, watu wamemswalia Mtume ni ibada, watu wamemsifu Mtume ni ibada, watu wakalishana chakula karamu ni sadaka. Yote haya Mwenyezi Mungu akasirike, aende akawadhibu watu motoni, kisa na sababu kwa nini mlikusanyika kumtaja Mtume na kunitaja mimi na kulishana chakula. Yaani wale walioko kule maklabu, walioko baa, wanaokunywa pombe, wanaokunywa tembo, wanaolewa, wanaoteza uchi, wale Mwenyezi Mungu hana haja nao. Lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama aenda kumwadhibu mtu kwa sababu alimswalia Mtume na kumsifu Mtume. Mimi nasema kwa kinywa kipana, ikiwa kwa itikadi hizi na fikra hizi kwamba watu watakwenda kuchoma, Wallahi ni furaha kubwa, twendeni tukasome. Ikiwa mtu aenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam kwa sababu alimfurahikia Mtume na kumswalia Mtume na kumsifu Mtume, bora twendeni na wanazuoni wetu. Masala haya lazima yafahamike, tuache lugha ya kubabaisha. Leo angalia furaha, angalia nuru iliyoenea hapa Bagamoyo, watu wametoka sehemu mbali. Mimi pale nimekaa nimepata taarifa, naambiwa kuna mtu amekuja na baskili kilomita 200. Ha? Watu tisa wametoka maeneo yao hadi kufika hapa kilomita 200. Sisi kule kwetu Kenya ni kama mtu atoka Malindi aelekea Mombasa, ni masafa makubwa, hata Mkenya ukimwambia hatakubali. Kitu gani walichokuja kufuata hapa? Hakuna kiliwaleta hapa isipokuwa ni mahaba ya Mtume. Ndio Mtume akamwambia masahaba zake, natamani ningewaona mimi hawa, kwa sababu haya ni mahaba makubwa. Leo furaha iliyoenea hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumfurahike Mtume Muhammad. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Falyafrahu fi'lu amri, na wafurahi, wamfurahike nani? Waifurahike hiyo rehma, na rehma ni Mtume Muhammad. Hapa nukta ya mwisho ambayo nataka kumalizia, nataka nifanye maneno machache nimalize nikae. Nukta ya mwisho muhimu, wanawake mlioko hapa, mama zetu mlioko hapa na dada zetu, nataka mchukue nukta hii moja kuwatia moyo, na wale ambao kwamba wako katika bahari hizi Mwenyezi Mungu awaongezee. Kuna mwanamke almar'atul ansar min bani Dinar, kuna mwanamke ilikuwa yuko Madina. Huyo mwanamke ilikuwa ana mahaba ya Mtume hata ni hatari. Maswahaba walitoka kwenda katika vita vya Uhud. Walipokwenda katika vita vya Uhud, huyu mwanamke mume wake aliuawa vitani, watoto wake waliuawa, ndugu zake waliuawa, familia yake yote imemalizwa. Wakati misafara inarudi, mwanamke yuko barabarani, hajui kinachoendelea.